Kuhusu wewe na wengine kutoka kila pembe ya nchi. Na kwa hivi sasa ni kwamba ni afueni kwa wakazi wa Kilgoris, Transmara na Magharibi kutokana na ukarabati wa barabara kadhaa zinazoendelea maeneo hayo. Mamlaka ya barabara za mashinani KERRA kwa ushirikiano na viongozi mbalimbali imeidhinisha ujenzi wa barabara kadhaa ambazo zimekuwa kero kwa wakazi. Tunaungana hivi sasa na ndugu yangu Crispin Otieno ili atueleze mengi. Unasema kwamba ni afueni na ulionao wanatabasamu, kama ile kauli ya mgeni njoo mwenyeji apone. Madhara gani waliyapata kabla tabasamu hili na wana manufaa gani ambao wanaamini watayapata baada ya ujenzi wa barabara hii? Crispin.
Na Rashid, tayari tumevuka mpaka na sasa tupo katika eneo bunge la Kilgoris huko maeneo ya Transmara Magharibi, kaunti ya Narok, ambapo hii leo ni afueni kwa wakazi wa eneo hili la Kilgoris, viongozi wao kwa pamoja na wale mamlaka ya kutathmini hali ya barabara hususan maeneo ya mashinani wako hapa kukagua barabara kadhaa katika eneo bunge hili la Kilgoris, na ndio maana sasa nataka tu kuzungumza na mbunge wa eneo hili aweze kutujengea taswira kuhusu mchakato ambao unaanzisha siku hii ya leo.
Asante sana. Siku ya leo tumekuja pamoja na viongozi MCA wa area hii ya Kilgoris Central na chair lady wa barabara, mambo ya barabara katika KERRA pamoja na maofisa ambao wako ofisini pale. Na lengo la leo ni kuanzisha miradi ya kutengeneza barabara. Mabarabara ya Kilgoris yamekuwa yameathiriwa sana na mvua. Tumekuwa na mvua mrefu, sisi hatujakuwa na bahati mbaya ya kuwa na ukame. Kwa hivyo hii bahati nzuri pia imekuja na barabara kuwa na shida, na hatungeweza kufanya lolote wakati mvua ulikuwa ukinyesha. Bado mvua ipo, lakini kwa sababu imetupa nafasi kidogo, tumeamua kutumia nafasi hii ya wiki 2 hivi kutengeneza mabarabara. Kwa hivyo leo tunakwenda kuanzisha hiyo miradi kwa kuanza hapa Oltangi kwenda mpaka kule Geteri. Hiyo ni barabara moja inaitwa C741. Na baadaye tunaenda Romosha, kutoka Shartuka mpaka Romosha ni barabara ingine moja hapo. Alafu tunakwenda Kawai. Kawai kuna barabara mbili, yani kuna Kirindon Kawai na kuna Kirindon Emarti, na zote tunazianzisha. Alafu pia tuna barabara moja hapa tutakuja kumalizia, barabara inayoitwa Ndonyo Ngobit mpaka Nyangusu, na ni barabara ambayo imekuwa hapo, lakini pia kwa sababu ya mambo ya mvua na kwa sababu pia sisi tulipochaguliwa tuliamua ya kwamba tutafanya maintenance ya mabarabara kuwe nzuri, kwa sababu mabarabara za ardhi hizi ambazo za mchanga, sio kwamba si za lami, lazima zitengenezwe kila mwaka. Na tutakuwa sisi tukiwa hapa kama KERRA, mimi ninaketi katika KERRA, madam hapa hata kama chair lady ya KERRA, tutahakikisha kwamba mabarabara ya Kilgoris yanapitika. Na tunataka kuomba watu wote ambao wanashughulika na kutengeneza mabarabara, ikiwa pia makampuni kama kampuni ya sukari ya Mara Sugar ambayo pia huwa inatengeneza, tuungane pamoja, tulete umoja, synergy ya kutengeneza barabara. Pia county government ya Narok ina jukumu la kutengeneza barabara zingine. Sisi wenyewe kama KERRA hatutamaliza zote, na wakati serikali kuu itakapopata pesa pia tutatumia pesa za KeNHA.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana mheshimiwa. Na Rashid, ulivyosikia hapo, huyo ni mbunge wa Kilgoris akituelezea tu kuhusu mradi huo wa ujenzi wa barabara na ukaguzi wa hali ya barabara.
Mbalimbali katika eneo bunge hili la Kilgoris. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo na tutakuwa tukiandamana na viongozi hao na maafisa kutoka KERRA hadi maeneo ambapo shughuli hiyo ya uzinduzi wa barabara kadhaa, ujenzi wa barabara kadhaa katika eneo bunge hili la Kilgoris itakuwa ikifanyika. Kwa hivyo hapo baadaye basi tutakuwa tukijuza tu watazamaji wetu kuhusu jinsi hali ilivyo katika barabara kadhaa eneo hili la Kilgoris, na pia kuzungumza na wananchi ili kuweza kusikia tu hali yao, kwani wengi wamekuwa wakisema kwamba wamekuwa wakikosa zile huduma muhimu za serikali kutokana na barabara mbovu maeneo hayo. Kwa hivyo ni hali ya afueni kwa wakazi, na vile vile kama ulivyosema, wanasema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone.
Naam, shukran sana Crispin Otieno. Lakini mtazamaji, nafikiri unajua wazi kwamba kumekuwa na ile safari ambayo inasubiriwa na Wakenya kwa